Lakini nikaja nikapewa picha ya kifo kimoja cha mchungaji mmoja tuliyemzika Dar es Salaam. Siku hiyo tunaaga kaburi lake, tuko kwenye shimo la kaburi limetengenezwa malumalu na nini na mambo mengi. Nikawa naangalia huyu mtu safari yake huko anakokwenda ni wapi? Ikiwa kama Biblia imetukanusha haya tunayoyafanya si kweli. Ndugu zangu Waislamu, niliahirisha mkutano mara moja. Nilitafuta hoteli na nikawapigia wenyeji wangu, sitokuwa tayari kuendelea na nini na mkutano. Nilichokitazama mimi, sikutazama ufahari, sikutazama zile pesa nitakazoenda kupewa. Nilitazama ile siku yangu ya mwisho, ule mwisho wangu ambao siku nikiondoka katika uso wa dunia nitakuwa mgeni wa nani huko niendako. Nilimtafuta imamu saa 3 asubuhi, nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Akanihoji maswali, nikamwambia nisilimishe kwanza, na baadaye ndio nikaanza kumpa hizi sababu. Kila mtu alibaki anashangaa.